Hili ni lazima tu tukubaliane na hali, yaani baada ya taarifa kuendelea kuzagaa kwenye mitandao kwa kasi kubwa sana, yaani sio mtandao wa Facebook, Instagram, Telegram, lakini pia na platform tofauti tofauti. Taarifa ya mkuu wa mkoa Paul Makonda, kwa sababu ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa, manake inapotokea changamoto ama taarifa ambayo inayoweza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii inakuwa ni rahisi kuweza kuwafikia watu. Tunajua Paul Makonda ukiachana kwamba ana marafiki na ana maadui, yani kuna wale wanaompenda na kuna wale wasiompenda, lakini kwa hili ambalo pia tuko nalo, yani ni lazima tukubaliane na hali, na imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo kwa baadhi ya wananchi wameweza kuipokea tofauti sana, na mwisho wa siku ukisikia kilio kimeweza kuangukia watu wengi sana katika nchi yetu ya Tanzania, na bila shaka limeweza kuwagusa kwa asilimia kubwa, na hata mwenyewe binafsi baada ya taarifa ambayo tumeweza kuipata na hata kwa ile return ambayo tumezidi kuiangalia katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata kwa wananchi, yani hakuna mwananchi ambaye ameweza kuipokea vizuri, yani zaidi zaidi kumekuwa na huzuni kubwa ambayo imeweza kutawala, lakini pia kumekuwa na changamoto ya vilio vingi sana, watu wakitamani kwamba Paul Makonda aweze kupona na aweze kurejea akiwa salama salmini, na hii ikiwa ni moja ya taarifa ambayo bila shaka yani sio kwa wananchi peke yake ndio labda kilio kimekuwa ni kikubwa, bali pia hata kwa viongozi ambao wamekuwa wakiona jitihada, ubora na zile nafasi ambazo amekuwa akizionyesha kama sehemu ya kuweza kuacha alama katika uongozi wake. Paul Makonda always nasema kwamba he deserve kuwa a good leader and a better leader. Japokuwa hakuna kiongozi asiyekuwa na changamoto, lakini kwa Paul Makonda he deserve mostly kabisa kuwa best leader katika taifa letu la Tanzania katika harakati za kisiasa. Hivyo tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.